Maelfu ya Wakenya jioni hii wanajipanga kusafiri mashambani ikiwa ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa marufuku ya usafiri, huku wahudumu wa magari ya usafiri wakijipanga kutoa huduma hizi. Lakini wakijipanga, hofu ya kusambaa kwa virusi hivi katika maeneo ambayo yameripoti idadi ndogo ya maambukizi au ambayo hayajaripoti visa vyovyote imeongezeka. Na NTV ilipiga darubini katika maeneo tofauti ya usafiri na kubaini kunao baadhi ya wahudumu ambao tayari wamejipanga kurejelea usafiri, huku wengine wakisema kuwa watachukua tahadhari.
Afueni ya wakazi wa Nairobi, Mombasa na Mandera haikufichika baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa marufuku ya kutosafiri kutoka kwa mipaka ya kaunti hizo, huku wakiiona kama nafasi murua ya kujumuika na jamaa zao. Lakini afueni hii ambayo inatoa fursa ya maelfu sasa kusafiri, inatoa changamoto kwa wakazi mashambani ambao wako hatarini ya kupata ugonjwa huu ambao kwa sasa unasambaa kwa kasi mno.
Tusidanganyane hapa ya kwamba huu ugonjwa hatuko nao.
Hofu ipo kwani pindi rais alipotoa agizo la kufunguliwa kwa mipaka ya kaunti ambazo mipaka yao ilikuwa imefungwa, mamia ya Wakenya walifika katika vituo vya usafiri kukata tiketi kujiandaa kusafiri makwao. Kwa mujibu wa Rais Kenyatta, mipaka itafunguliwa rasmi kesho saa 10 alfajiri.
Tunangoja with 93 days ndio hapo kwa Nairobi, na tulikuwa tunataka tutembelee mpaka Garissa. Sasa barabara ilikuwa imefungwa. Sasa leo ndio tumepata nafasi ya kutoka Nairobi na kwenda Garissa na tumekaribisha.
Kuna masharti kiasi ambayo wametuambia itimizwe, na meneja wetu tayari ameenda kutushughulikia hiyo barua.
Kwa wale ambao watachukua nafasi hii kurudi manyumbani, twasema pia hiyo ni sawa, lakini ujue warudi kwa nyanya, kwa babu, warudi kwa wazee wenu, warudi kwa familia yako. Jukumu silo la serikali kama wewe utawapelekea huo ugonjwa.
Kwa kutoa masharti ya usafiri, Rais Kenyatta alisema kampuni zinazotoa huduma za usafiri ni lazima zifuate masharti yatakayotolewa na Wizara ya Afya na Uchukuzi, lakini hakugusia hatari inayotokana na wasafiri ambao huenda wakawa na virusi na kuvisafirisha mashambani.
Sasa tumekupatia nafasi, waweza utoke Nairobi uende Nyeri, uende Kakamega, uende Machakos, uende pahali popote, lakini ujue jukumu ni lako, na ile shida ambayo itatokea ujue wewe ndio umeipeleka.
Kampuni ya usafiri ya Easy Coach inasema haitakimbilia kuanzisha safari kabla ya kuweka mikakati ambayo itawalinda wahudumu wake pamoja na wasafiri ili kuhakikisha tishio la kusambaa kwa virusi vya korona linakabiliwa.
I don't know when we'll be able to resume operations, mainly because of other conditions that we need to fulfill, called the certification of the PSV driver.
Kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta, kusambaa kwa ugonjwa huu unakutegemea wewe pakubwa, kwani yeyote ambao ana ugonjwa huu ana jukumu la kuhakikisha kuwa hajausambaza kwa wengine, na yote ambaye hajaupata ana jukumu la kuhakikisha kuwa atasalia vivyo hivyo kwa maadili hayo. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.